Dunia inaelewa, na nasema hivi kwa sababu hii mauaji ya kimbari iliyofanyika pale Rwanda, watu walishtuka. Baada yake watu waliulizana hii inawezaje kufanyika hivi? Watu wa jamii moja, Watutsi, wanatengwa na wanauawa, na bona hatukuelewa. Dunia inaelewa ya kwamba huwa kabla watu wategwe na waambiwe hao ndio watauawa, na si Watutsi peke yao. Tumeona pia kuna kama Yazidi hawa wa Iraq, pia tumeona Rohingya hawa wa Myanmar. Kuna matumizi ya lugha yenye inaelekea, yenye inaonyeshana ya kwamba hawa watu wametegwa, wamewekwa kando, na kabla ifikie kuwaua, lazima wawe wametengwa kando, na wanatengwa kando kwa matamshi yenye inaonyeshana kama hao si binadamu, kama hao ni wanyama. Kwa hivyo watu wanajua pale Rwanda Watutsi waliitwa Mende. Tuliona kwa hao watu wanaitwa Rohingya wa Myanmar, walikuwa wanawaita chawa. Wanasema kuna chawa kwa nguo zetu, lazima tuwatoe. Watu wenye wanatega hawa watu wanaelewa hiyo lugha. Ukisema mende wanajua mende ni nani, ukisema chawa wanajua chawa ni nani. So dunia inaelewa, na hata wale watu wanaendelea kuendeleza lugha ya aina hiyo wanajua si vizuri. Mara mingi wenye wanatumia hizi lugha ya kutenga watu wanajificha kwa mitandao ya kijamii, sababu hawataki wajulikane ni hao ni kina nani. Kuna baadhi ya nchi wameweka sheria, na hizo sheria ukizivunja unaweza kupelekwa kotini na ufungwe.
Aha. Sasa ukigusia hiyo, kuna uhusiano gani baina ya hizi kauli za chuki na hizi taarifa potofu na za uongo
Aha. Zote ni matamshi, lakini pia kuna kutoa nyimbo. Saa zingine kuna watu wanaimba nyimbo za zile za kuchochea, za kusema watu wanakaa namna hii ama namna hii.
za kuchochea?
Kuna hata maneno ya picha, unaweza kupiga picha, alafu hiyo picha uitengeneze vile ndio iweze kuongea hii maneno,
Ehe, upeleke ujumbe.
ipeleke ile ujumbe bila wewe kusema chochote. Kuna hiyo yote, na tuseme hata kama kuna hiyo tofauti, matamshi za kauli za chuki zina uzito kushinda potovu na uongo, sababu zinatenga watu sababu ya mahali walizaliwa ama dini ama kabila lao. Kwa hivyo kauli za chuki huwa zinaanza tu kama tuseme tu kama mchezo, kama utani, ndio kidogo zikiwachiliwa bila mtu kuchukua hatua, tuseme serikali kuchukua hatua ama wazazi kuchukua hatua kwa watoto wakisikia watoto wakisema hayo maneno, itafika mahali hiyo kauli, hizo kauli za chuki zitakuwa ndio zinatayarisha hii mauaji ya kimbari. Sababu hatujaona mauaji ya kimbari yenye haikutayarishwa na kauli za chuki.
Aha. Sasa tunajua kunapotokea pia changamoto kama hizo, vijana mara nyingi wanakuwa wanahusika kwa kiasi kikubwa. Unafikiri vijana wafanye nini ama wana mchango gani katika kupambana na hizi kauli za chuki?
Vijana wana kazi kweli, sababu sasa hao unajua tunawaita vijana wa siku hizi tunawaita digital native. Hawa ni watu walizaliwa watoto wa kidijitali, wakapata kompyuta, wakapata simu, wakapata kila kitu.
Watoto wa kidijitali.
Kupatana kwao ni rahisi. Utapata mtoto yuko India, anapatana na mtoto yuko Amerika, mtoto yuko Brazil, anapatana na mtoto yuko Afrika. So kupatana kwao ni rahisi. Lakini pia kama Kauli za chuki na hii maneno za potovu na uongo kutembea, zinatembea haraka sana. Na vijana wengi wanaweza kutumia hizi gajeti vile tu wanaweza kupitisha haraka hizi maneno, wanaweza pia kupitisha maneno ya tuseme ya kusimamisha hizi maneno ya kusema si ukweli, ya kuonyeshana si vizuri kupitisha hizi maneno, ya kuonyeshana si vizuri kutenga watu na kuwaweka kando, na kuonyeshana historia inatufunza kwingineko watu walipotengwa hivyo, ile kitu ilifanyika, walitengwa alafu baadaye ndio wakauawa. Ndio vijana wako na kazi kubwa ya kufunza watu duniani ya kusema hatuwezi kuchukua kwa urahisi maneno ya kauli za chuki. Mwisho yake inaweza kuwa vifo vya watu, italeta matatizo.
Ukaleta matatizo. Dunia ifanye nini sasa?
Ya kwanza, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika mwaka ya 2019 tarehe 18 mwezi wa 6 aliweza kutoa mkakati yenye inahusu maneno ya kupambana na kauli za chuki.
Kauli.
Ni mkakati ya maana sana, sababu inaeleza maana ya kauli za chuki. Sababu inaweza kufanya na tayari imefanya nchi ziweze kuweka hiyo maana ya kauli za chuki kwenye sheria zao. Pia kuna njia tofauti tofauti zimeandikwa pale, zinaweza kusaidia watu kwenye shule, zinaweza kusaidia watoto, walimu waweze kufunza kupambana na hii maneno ya kauli za chuki. Si walimu peke yao, pia kuna wale watu wanafanya kazi sasa kama polisi, waweze kuelewa hii si utani, wajue inafaa waangalie zaidi. Hakuna mauaji ya kimbari ishawahi kufanyika bila
Kauli za chuki.
kauli za chuki.
Asante sana na kushukuru sana.
Asante.